Hapa tunakuletea changamoto. Tunataka kuongea na wanawake ambao wanatuletea aibu. Hello, hii ni Hekima za Bi Tina na mimi ni Christina Shusho. Karibu sana katika meza dawati yetu ya hekima. Na leo kama unavyofahamu kwamba tuko katika msimu wa wanawake, mwezi wa wanawake, mwezi ambao una utukufu mwingi kwa sababu mwanamke amepewa nafasi ndani ya mwezi huu. Kwa maana hiyo mengi tutakayozungumza yatakuwa yanahusu sana wanawake. Na kumbuka tunaposema kwamba tunazungumzia wanawake, kama meza ya Bi Tina hatufanyi yale mambo ambayo yanafanyika kawaida, kama vile umezoea tu labda kuhamasishwa, yani like you are the best, you are nini hivyo. Hapa tunakuletea changamoto. Tunataka kuongea na wanawake ambao wanatuletea aibu. Kama uko hapo ulipo na ni mwanamke, unajua kabisa umetoka uko na mashoga zako, umejipodoa, umeacha nyumbani kwako hujatandika kitanda, jipigie makofi kwa kutuletea aibu. Wewe ni mwanamke unapiga soga kutwa, lakini kila ukiondoka nyumbani asubuhi utandiki kitanda, una kazi ya kumpigia dada. Yaani hapa ingia hapo katandike kitanda changu dada, kanisafishie chumbani uvunguni dada. Unatuletea aibu. Kwa hapa leo hatukupongezi, unatuletea aibu. Tunataka kudili na wanawake ambao wanashindwa kujitambua na wanatucheleweshea maendeleo, kwa sababu wewe utakavuka tunasuta na wanaume. Unajua wanaume wanakuwa na vikao vyao vya kusuta wanawake zao au wanawake ambao wanakutana nao. Sasa wewe ndo mmoja wa watu ambao unatufanya sisi tuaibike. Huku tunajikwamua, tunajaribu kupambana tujikwamue, ndugu yetu hata kitanda hujui kutandika. Hebu jitengeneze, hebu jiweke sawa. Pamoja na mengi ya maendeleo tunayoyataka, lakini kama huwezi kutengeneza chumba chako, kitanda chako, unatuaibisha. Huyo ni namba moja. Mwanamke mwingine ambaye nataka kudili naye leo hapa, wewe ni mwanamke na mwezi huu tuna celebrate mwezi wa wanawake. Mwanamke wewe ni kama mwanamke kaongo, uongo. Yaani huwezi kuongea ukweli hata siku moja. Ukiongea maneno 10 7 uongo. Yaani hivi unasikia raha gani? Unatuaibisha. Wanawake mwezi huu tunajaribu kuonyesha yale ambayo tumeyafikia. Na kumbuka maisha ya mwanamke ni kupambana, kujikwamua katika vikwazo ambavyo tumewekewa tangu enzi ya babu za babu zetu. Wewe unaendeleza uongo ndugu yangu, huwezi kusema ukweli. Yaani katika maneno 10, 20, maneno 70% uongo. Jamani, kama mwanamke kaongo, una nini? Tunapambana kujikwamua. Acha uongo. Mwanamke kuwa mkweli. Mwanamke simamia unachokiamini. Mwanamke huwezi kusimamia kitu kama hujaweka ukweli mbele yako. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, kwa sababu tunapambana kujikwamua. Kitakachokusaidia wewe kufanikiwa haraka ni ile tabia yako ya kusema ukweli. Acha tabia ya uongo. Mwanamke mwingine ambaye tunataka kumuaddress kwenye Hekima za Bi Tina ni mwanamke ambaye katikati ya wanaume akianza kuongea, kujadili, mbishi mbishi, alafu anataka kushindana na sauti za wanaume. Yaani wanaume wote wangezo wewe ni hivi, yeye peke yake mwanamke anapaza sauti, mama yangu. Unatukwamisha wenzio. Wanaume wakiongea, hebu kuwa mpole kidogo. Wakati mwingine hata kama una haki, unaonekana unaweza unachokisema ni cha ukweli, na hawa jamaa wamekazana, hebu kubali kushindwa. Kwani nini bwana? Haki inaweza kucheleweshwa, ukweli unaweza kucheleweshwa, lakini lazima utasimama. Acha wafike mahali waseme, ah, ila yule aliamua kutuheshimu, lakini alichokuwa anaongea kilikuwa ni ukweli. Thamani ya mwanamke itapanda, sio ukiwa katikati ya wanaume unataka wewe sauti yako ndio isikizwe tu. Jamani wanawake, mwezi huu tunaonyesha yale ambayo tumepambana nayo mpaka hapa tulipofikia. Mwanamke unakuwa mbishi mbele ya wanaume mwe, unapambana mpaka nao sauti yako isikike. Mwe. Tuna vingi sana tunavyopambana navyo. Hilo silo linaloweza kutuchelewesha. Hayo mambo matatu kwa sasa, nikirudi tena nitakutajia mengine. Let's go for a break.